Toto la Mudi lile. Lile toto la Mudi linakwenda kutolewa mapema lile tafu.
Wewe umeliona?
Lile toto la Mudi kwa wachezaji wale ambao unaona ni Misso Misondo na yule mwingine Muhindi yule wamemchukua yule nani yule tawi la Yanga nani yule Zoa yule kaka, mapema tunatolewa yule kaka, ende wapi yule kaka?
Sio Maana ukiangalia wachezaji wote ambao wamesajili Simba uwezo wao kidogo ukiangalia ni uwezo ni mzuri kwa upande fulani. Hata ukimwangalia hata Soa alivyokuwa Singida pale alikuwa anafanya vizuri. Sasa hivi kaja kwenye timu kubwa ya Simba. Uwezo uone kama uwezo utaongezeka kwa design fulani.
Kaka, unapomzungumzia timu Tanzania, yani unaanza na Yanga, hawa wengine watoto watoto tu. Hivi ngoja tupite tuangalie msimu uliopita. Aliongozwa kwa kuburuzwa nani na mimi? Yeye. Mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara walivyoisha juzi. Nani ambaye nani hajaonja joto ya jiwe ya Yanga? Wote wameonja joto ya jiwe. Kwa sababu unavyosema kwamba msimu wamesajili wachezaji. Tena naweza nikasema hata hiyo bora 2024 25 bora ilikuwa bora. Mpaka yule Ameyame alitokea mitandaoni na asifia wachezaji, akasema ameshusha si bonge la striker refu kuliko goli, akasema ameleta si jitu bouncer, lakini hayo mabouncer yako wapi mpaka sasa hivi?
Fika dakika 8 sio.
Muulize kama ana kikombe chochote hata cha chai, hata kikombe.
Ndio msimu huu anakibeba, anakuja kukibeba.
Nani anakukibeba? Mpaka kibebe sasa anabeba kwenye mikono ya nani kwanza kwa mfano?
Wanakuambia swala la kujenga timu limeisha, sasa hivi ni swala tu la kubeba.
Ala. Sasa na nyinyi muwe mnamuuliza vizuri vizuri na hizo klipu mziweke, kwa sababu kila msimu wale wakidundwaga wakiwambwaga utasikia tunaijenga timu. Sasa huko kujenga timu waulizeni mapema kabisa kabla 2025 26 kwenda kuanza. Hiyo timu washaijenga, hicho kibanda cha Mama Ntia shakijenga.
Wanasema washajenga na endelea kujenga.
Nimekwambia ile timu ni mbovu kaka. Juzi tu nani Mpanzu amemalizana naye na sijui kama atakuwa amemgea hela yake yote kaka. Juzi tu Mpanzu alikuwa anasumbua hapa Kibu Denis mpaka leo haeleweki kaka. Ya, watoto wa Mudi hawa jamani, mimi tena kwenye mechi hawa watoto wa Mudi siku hiyo yani mimi sitaki hata maandalizi mimi. Hata nikiamka nimefumba.
Haujiandai?
Ile mechi ya watoto wa Mudi, wale vibonde wangu wale mwembe wa wani nikitoka na tikisa wale simbilisi wale.
Acha bwana.
Yani mimi nikiamka asubuhi, yani asubuhi na mapema mimi wale mimi nikwambia sijiandai. Tena wale TFF wale wasituambie mapema kwamba nyewe mnakwenda kukutana na hiyo hao vibonde wenu, wasituambie kabisa. Yani wasitukizie kama sasa hivi bwana. Saa 10 kuna mechi zidi yenu ya wale watoto wa Mudi wale. Kaka, mimi nakwenda najipigia tu mle kaka. Ule mwembe wa wani ile pombe ya ngomani ile mimi najichotea tu mle kaka.
Ah, kumbe
Kuna timu mle toke wapi kaka? Mle kuna timu mle kaka. Mimi na timu mimi.
timu timu ya tano wengi
Yule angalia mi ya tano kwenye nini? Kwa tena umenikumbusha, tena umefanya lambolea. Kwanza alotoa hizo takwimu nani kwamba wale watoto wale bado na ubora? Nani alotoa takwimu?
wao wenyewe Simba
Kwanza nani watoto wa Mudi? Nani ndio watoto wa Mudi au kale wale kafu?
wao wenyewe
Kwanza kafu wenyewe unaweza kukuta mashabiki ya watoto wa Mudi. Niulize kwa nini? Kwa sababu tumeona wakati upangaji wa matokeo ya draw ya kafu, tumeona wale nani wale Al Ahly wanaanzia nafasi nani awamu ya pili. Wale nani wa hii timu ya South Africa nani Mamelodi Sundowns wale. Mimi nawaitaga Mama Meli. Tunaona wanaanzia nani ya pili, mkondo wa pili. Watoto wa Mudi misimu iliyopita, msimu wa kwanza, mzunguko wa pili, wa tatu mpaka wajuze walikuwa wanakwenda kuanzia awamu ya pili. Haya msimu huu sasa mtoto wa Mudi nenda kaangalia anaanzia wapi? Anaanza kuanzia awali. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye alikuwa form 6, sasa kashushwa, yuko kuchekechea. Sasa tunasemaje bado yuko bora kaka?
sasa
Kwani
maana ukiangalia tumeshangaa hiyo Simba, maana tukiangalia msimu uliopita Simba alikuwa amefanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, lakini sasa hivi tuangalia yupo katika hatua za awali.
lipi? Kwanza mpaka huyo mchuano kimataifa kama mfuatiliaji mzuri. Magari alikuwa anafungwa ya ukinyemba, lakini kafu anapeta tu. Magoli anafungwa ya offside, watu wanapeta tu. Mtoto wa Mudi uwanja wa Mkapa ule. Yaani ule uwanja aliuloga. Siku hiyo imenyesha mvua kidogo hata kwenye maji kwenye kikombe hajai. Lakini walipokwenda kucheza ile mechi, maji kama yote kwenye magoti. Watoto wa Mudi wauni waliingiza maboza ya maji pale. Wakatia maji kwenye ule uwanja. Yaani mimi ningekuwa chama cha mpira miguu kafu. Siku ile watoto wa Mudi kwanza wangekula faini na wangefungiwa. We mvua kidogo haijai yale maji hajai hata kwenye kikombe cha chai. Lakini mimaji timu ya timu yametoka wapi? Si ndio mpaka akasababisha mpaka ule uwanja ukafungiwa ukapelekwa Zanzibar kule. Haya, walivyomtoa kwa Mkapa sasa, walivyompeleka kule Zanzibar. Umeona matokeo yake sasa? Hajafa kule. Na mpaka kafa akasema kwamba toeni kwa Mkapa, pelekeni kule Zanzibar. Watoto Mudi hajaja kupinga hapa. Wakasema kafa ametuonea, tena akaanza kutulaumu mpaka Yanga. Wakasema waliosababisha mambo yao ni Yanga. Uongo kaka.
Yes.
Je, na sisi tukawaambia mwanajeshi wa ukweli hachagui kambi. Ukimwona mwanajeshi anachagua kambi, huyo sio mwanajeshi. Mwanajeshi chaka lolote anatimba. Mtoto wa Mudi alivyoenda Zanzibar kule, kilichomkuta nini? Ameburuzwa mbele ya rais wa Zanzibar. Watu wametoka na kombe wageni pale. Kwa hiyo hii ni timu mbovu. Kwanza kafu wenyewe itakuwa jitathmini. Huyu mtu alikuwa anaanza awamu ya pili. Sasa unaona anaanza awamu ya kwanza. Kwa hiyo ni mtu aliyokuwa form 6, sasa hivi yupo chekechea. Yaani mtu alikuwa juu kule.
Kuna msemo anakwambia.
Ndo tukasema kilichomfanya mabadiliko yametokea kwa upande.
Yaani kuna msemo
Yaani imekuwaje mpaka mabadiliko yametokea design hii?
Wamemwona timu mbovu, sina wana sijui. Yaani mpaka kafu anakwenda kukushusha, ulikuwa unaanza awamu ya pili, sasa unaanza chini kabisa mabonde kuinama. Ina maana amemkona wewe mbovu. Kwanza kilichomtia mpaka mtoto Mudi ashuke. Kwanza kwangu mimi ameonekana kibonde. Sijui unaelewana? Kwanza kaonekana kibonde, nimembufua vile vile kakosa makombe mara ngapi? Mara kombe mara nne mfululizo. Nimembufua mara tano, magoli 10, kakosa kombe mara nne mfululizo. Sasa huyu ni mbovu, kashindwa hata kikombe cha chai kukibeba. Sasa hii si timu mbovu.
Kwa hiyo umeona hivyo.
Na ndio maana akaamua kumshusha. Kuna ule msemo anakwambia aliokuwepo juu mpandia kwako, lakini huyu mimi sijapanda juu, kashusha kwa hiari yake mwenyewe. Huyu yuko chini na naye mimi.
Au ndio kile mnachokisema kwamba nyewe Simba mpaka kufika pale ni ile kurushwa rushwa tu.
Kaka, kwanza kipindi kile anafika mpaka ile robo si finali ile. Kumbuka alianza sijui nani kaanza awamu ya pili. Sasa hivi tunaanza naye nani awali kabisa. Sasa tutakuja kunambia matokeo yake. Kipindi kile kafika kule juu kule. Na ndio maana kuna msemo mmoja anakuambia unavompiga teke chura umemuongezea mwendo. Au anakuambia usione kila mmoja yupo juu, mwingine kapandishwa. Sasa mtoto wa Mudi mpaka anafika kule juu kule, sijui robo, sijui nusu, sijui finali, huyo kapandishwa. Sasa hivi sasa kama na pumzi kweli, mwambieni aanze huku, sio aanze. Tayari chama cha mpira miguu kafu washasema wewe kwa sababu ushakuwa timu mbovu, anza chini mabonde kuinama. Na kweli safari anaanza mabonde kuinama. Sasa shuhudieni mauaji ya halaiki. Tena wale wachezaji hawana hata pumzi wale. Ili waze awali, natakuwa na pumzi. Sasa tunaanza awali, tutaona nani ataendelea kupanda ndege, nani ataendelea kupanda matembee. Mtoto Mudi yuko hapa hapa kambi za Mwenge kaka, wewe subiri uone.
Topolo.
Kwenye meza za kimataifa aende wapi kaka? Kule kuna wakurungwa kule. Na ndio tukutane ligi ya mabingwa kaka.
Topolo. Topolo. Unamjibu nini sasa Soa ile kauli yako kusema kwamba anaitaka dabi? Unamjibu kitu gani kwa kumalizia?
Yule Zoa. Kwanza bwana Choice TV, mwambieni ame ame. Yule mchezaji wao yule Zoa Zoa yule mchana picha yule. Sasa mwambieni ame ame. Yule mchezaji labda asimweke tutakapokutana sisi kwenye ngao ya jamii. Kwa sababu mimi najua ngao ya jamii anaenda kukutana na mume wake nani Singida yule. Sasa kule mimi namuombea siku hiyo Singida ajitoe. Mimi najua yule mfunga madirisha Azam kwangu mimi hatoki. Na mbufue yule kwanza na kisasi na yule Bengele. Alinifungaga ligi ya mabingwa yule. Sasa na kisasi naye. Kwa Azam kwa siku hiyo tena tukianza sisi tunacheza kwa jitihada kubwa na wachezaji tuko nao ili mradi tuingie sasa twende tukaandae chumba cha kwenda kumkarabati mtoto wa Mudi. Tunamwambia sasa kule nitamwambia atakapoingia na wale nani wale Singida wale. Namwambia karibu kiumeni, hiki chumba kinaitwa Operation Orders. Tunakuja kuwakarabati, tunakuja kuwafanyia check up ya kimwili. Sasa kwenye mechi hapo tutakapokutana kama ataingia fainali, yule ndo namtaka. Jambo la kwanza la kwenda kumuuliza, hivyo ni mchana nyavu au mchana picha? Maana mpaka sasa hivi yule anaonekana mchana picha sio mchana nyavu. Wachana nyavu tunao sisi. Yeye kasajili mchana picha. Sio unaelewana?
Hilo jambo la kwanza hilo.
Kwanza ule Soa yule inaonekana fuse kama tano kichwani zimelegea. Wewe mchezaji gani unakwenda kuchana picha president? Tena rais wa vilabu vyote duniani.
Si mlikuwa mnasema baba yake ni Engineer Hersi?
Lad. Nani yule?
Ndio maana akaacha naye picha sasa ikamweka Mo pale.
Unajua nyinyi hamjaelewa. Unajua sisi tunapomchukua mchezaji kwanza tunaangalia kitakwimu. Kati ya huyu uwanjani ana focus, hana hasira, hana pressure. Sio unaelewana? Mpira miguu ukiwa na mambo ya hasira, kula umeme ni rahisi. Kwa sababu utakwenda kukutana kama wale Waarabu wale, wana mambo ya kukera kweli kweli. Sasa wale wanakukera mara ya kwanza, mara ya pili unakula njano. Wala kumbe huyu ana hasira, wanarudi tena, wanakukera mara ya kwanza, mara ya pili kadi nyekundu. Kwani Zanzibar kule kwenye mechi ya nani na Singida ilikuwaje? Tukaona bwana huyu tunamhitaji. Ila huyu mtu tulishaambiwa na mambo ya hasira hasira. Je, hebu ngoja tumuone ni kweli ama sio la? Kweli kakera mara ya kwanza, mara tatu kala njano. Tukaona hebu ngoja tumjaribu tena. Diarra kaenda kamkera tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara kala nyekundu. Tukaona huyu mchezaji hatufai. Na tukaona huyu atakuja kutugharimu kwenye mechi ya kimataifa. Unajua anavyotoka mchezaji mmoja, umewaachia wenzio maumivu makubwa, umewaachia kazi ngumu, gepu kubwa kaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule Zoa Zoa yule tunamwomba kwenye ligi ya nani kwenye ngao ya jamii mkoani Mwanza kule. Tutakwenda kumuuliza hii picha president wa Yanga au president wa vilabu vyote Afrika uliichanaje tanyaje kaka?
Ulichanaje?
Mimi ndakwenda kumburuza yule.
Sawa.
Unachana picha rais, wewe akili zako zinafanya kazi kweli yule? Sasa yule ndakwenda kumuuliza wewe ni mchana nyavu au mchana picha? Lakini mimi nikiangalia kwa macho yangu ya nyama na nikichungulia kupitia darubini yangu, yule namuona mchana picha kaka. Kwa hiyo sasa kule Mwanza kule nitamuuliza kwamba ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe. Ndio yule pale sasa unapomuona pale.
Topolo.
Nimekwambia nitamkunguta, nitamburuza yule. Yule mchana picha tu kaka, hamna kitu mle kaka.
Shukrani sana.
Eh bwana, haina noma, waambie watoto wa Mudi.
Ehe.
Ah, tukutane msimu ujao ligi ya mabingwa na mwana mtoto wa Mudi yule mpanda matembele tu.
Okay. Sasa.